Karibu mtazamaji. Rais Ruto amewataka mawaziri na makatibu wa wizara kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wao ipasavyo, la sivyo watapigwa kalamu. Akizungumza katika hafla ya kutia saini kandarasi ya utendakazi katika ikulu ya Nairobi, Rais ametetea utendakazi wa serikali yake hadi sasa, akiahidi mageuzi zaidi katika sekta mbalimbali zikiwemo elimu, afya, nyumba na kilimo. Hii ni safari ya pili ya Rais Ruto kuwapa mikataba watumishi wa serikali, ambapo aliwalaumu baadhi yao kwa kuzembea kazini.
It is our duty to make sure that we honor what we have signed up to. Your Excellency, I can only emphasize that it will be important that as we execute our mandates, we exercise extreme humility.
That whatever commitments we make, we fulfill them. Because accountability demands transparency, report back, and evaluation.
The more authority you have, the greater the responsibility that rests on your shoulders. And the greater the responsibility you have on your shoulders, the higher the accountability that you are judged by. We will confound the naysayers. We will succeed. This country will not fail. This great nation that God has given us will succeed. The enemies of Kenya will be put to shame.
Watu 43 katika mtaa wa